Na unasema umjui na si ndio tumekupigia wewe simu, wewe ndio tumepiga simu yako.
Mmenipigia simu lakini sijui simu ni ya nani, namba ni ya nani.
Na sasa nikuulize, kama hujui ni nani, umekuja aje hapa na hujui ni nani anakupigia?
Hapa tu direct mpaka nasema tu namna huu namna huu.
Wewe umekuja hapa kwa nini?
Wanasema ukipigiwa simu usikatai kile ambacho umeitiwa.
Na sasa umeitiwa na mtu hujui na wewe unakuja tu.
Ni kwa sababu na mtaa huu lazima nilikuja kuhakikisha nijue ni nini imetokea.
Nani?
Hapana.
Wacha nikwambie, usijaribu kuleta mchezo hapa, unasikia?
Mimi huyu msee ananijua.
Usiniite tena wewe.
Hatujakuja hapa kufanya mchezo.
Iza je.
Nimechoka kuitwa na wewe. Unasikia?
Wewe umesema unaitwa Moshi.
Wallahi ananijua huyu
Naitwa
Kila
msee.
Omosh.
Na umesema huyu ya jamaa ametoa wapi namba yako ya
mimi we
Huyu msee
simu?
nani?
Watu hutafuta namba za watu tu kupitia kwa mtandao.
ananijua bana.
Naitwa Liz.
Mhm.
Sio tu rafiki yake, alikuwa ni mpenzi wake.
Mm. Mhm.
Niambia amepata Liz, kwa hivyo ni mpenzi wake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tulipokuwa tunaongea, tunaongea, siku moja Liz akaleta gari yake akaniambia huyo ndio Liz, na kama pia uko na matatizo ya kutafuta kazi na nini, pia anaweza kufanya nini kukusaidia kupata kazi.
Mm. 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 Mm.
So hivyo ndio aliniintroduce kwa Liz. Hiyo siku Liz alikuja, tukaongea na Liz na tukafikia mahali ambapo tuko.
Mm. Mm. Mm.
Jinsi tuliongea na Liz,
Mm.
ye mwenyewe tulienda naye pale, huyo kijana akaniintroduce, akaambia Liz huyu ni rafiki yangu, ana kazi na ni mtu tu clever.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo Liz aliponiangalia akaniambia,
Na sasa umesema ulipeleka gari ulikuwa umehaya, na tena bado yeye anakuambia huna kazi akikuintroduce. Wewe ulikuwa umehaya ka gari kuenda wapi? Na kama mm.
sana sana mimi hufanya kazi ya transport, like unapata mtu, watu wanataka kubebewa vitu like, ama watu wanataka kuenda event, unaona sasa, unaenda una hire gari, unaenda unawalipisha, alafu we unakuwa kwa msafara hivyo, like unaonaga watu wakienda wedding, eh?
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm.
So unaenda naenda na hire gari like for 3000, nikienda pale na wachajisha like 10,000, I make a profit, unaona.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nani? Nataka tuongee kitu moja nani, na sitaki tuende tunasumbuana na wewe. Wewe umesema vizuri unajuana na Liz, na kama mnajuana na yeye, sitaki tufanye ile mchezo nimeona wengi tukiwashika wanafanya, mnakuja station mnakubali, mtaenda kutuonyesha mahali yako, halafu inafika hapo unageuka. Na tumegundua kabisa ukweli ni wewe uko karibu sana na Liz. Kwa watu wote tumekuwa tukishika, wewe hata ndio tumeona uko karibu na Liz, kwa sababu kitu ya kwanza mpaka anakuaminia unakuwa ati wewe ndio unalipa wafanyakazi. Unaona umeaminika sana na Liz. So ile kitu iko, nataka tukue tu wazi, nataka uhakikishe haunifichi chochote. Mi nataka kwanza unielezee mlianza na Liz namna gani? Kwanza wewe ndio ufike nyinyi kuanza kufanya kazi na Liz, alikupata wapi na alikuintroduce aje kwa hiyo kazi? Hiyo ndio kitu nataka uniambie saa hii nani.
Kulingana venye mlinipeleka station na yenyewe nilikaa chini nikafikiria, ni vizuri watu kusema ukweli kwa sababu hii biashara yenyewe inaumiza watu wengi, na siwezi taka huenda leo imefanyikia mwingine na kesho labda itanifanyikia mimi, ama hata kama mimi si huko inaweza fanyikia watu wengine, huenda hata inaweza fanyika kwa familia zenu, na hatutaki hiyo tabia isambae kwa kila mtu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hatujui kesho ni nani atapoteza maisha yake. Kwa hivyo nilipokuwa kwa station nikafikiria, nikasema lazima nitawaambia ukweli, lakini na nyinyi mnihakikishie usalama wangu uko sawa. Kama usalama wangu uko sawa, mimi niko tayari kuwaambia ukweli.
Na sasa nataka kujua, sisi hatuna shida na wewe. Shida yetu tunataka kujua huyu Liz na tunataka tujue tutampata aje. Tumejaribu njia zote na mtu tumeona kabisa kwa karibu na yeye ni wewe, kwa sababu Liz tumemshika alikuwa na simu nyingi, na kila wakati tunashika mtu ako na namba tofauti tofauti, na saa hizi mpaka umesema wewe ndiye anakutumia pesa, ndio unalipa wale watu unalipa. So sisi tunataka tujue, sisi hatuna shida na wewe. Kama utakuwa mkweli na utuambie ukweli, tunaweza jua vile tutafanya, lakini cha maana ni wewe uhakikishe umetujulisha venye tutafanya nini, tutashika huyo Liz.
Mi naweza waambia vile mnaweza kumshika, lakini vile nimekuambia hapo mwanzo, Ile kitu ambao nahofia ni usalama wangu. Na kupata Liz, siwezi sema inaweza kuwa ni kazi rahisi na tena sio kazi ngumu.
Hivyo unamaanisha nini?
Unaweza fikiria ni kazi rahisi, kweli tunaweza tukamuona na tukampata. Lakini pia kwetu inaweza ikawa ni kazi ngumu. Unaweza kuona ya kwamba ni kazi rahisi, utembee tu, hata naweza waonyesha Liz ndio yule pale. Lakini mtamshika namna gani? Liz ni mtu, ni kama mastermind. Ni mtu mwenye, yani hauwezi ukamwelewa. Ni mtu yuko na connections, ni mtu yuko, hata hadi Liz ni hacker. Tunaweza kuwa tunaongea hivi na Liz tayari amehack ile conversation yetu. Huenda mahali ambapo ako saizi anatusikiza na huenda hata anatumia moja kati yenu, ama huenda hata anatumia watu ambao wanapita hapa kwa hii area. So unaweza ukaona Liz ni mtu mwepesi kumshika, lakini sio. Saa zingine unaweza kumuona anatembea pale, nikawaonyesha tu ndio ule Liz, lakini mahali atapotea huwezi ukajua. Lakini mi niko tayari.
Sasa nikuulize, unanipa habari za kwamba ati yeye anaweza potea. Wewe kuna siku umekuwa na yeye akapotea mkiwa na yeye, mkiwa mnaongea?
Sisi tukiwa na Liz hawezi kupotea kwa sababu tunafanya na yeye kazi. Lakini kulingana na zile hadithi ambayo yeye amenipatia, si nilikwambia ni mtu wa karibu na mimi ni mtu wake wa karibu. Kwa hivyo mara nyingi unipatia hadithi zake. Uniambie jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi, amekuwa akifanya kazi. Kwa hivyo kulingana na zile hadithi ambazo amekuwa akinipatia, mimi kwangu naona Liz ni mtu hatari sana. Ni mtu hatari sana. Ambapo alikuwa anasema hata wewe mimi mwenyewe nikijaribu kuenda kinyume na yeye nimripoti kwa askari hawezi shikwa kwa sababu hashikiki. Alafu pia ni mtu ako na nini? Ako na pesa. Mnaweza mkamshika, alafu huenda mkampeleka station, akaungana na wale wakuu wenu. Ama hata mnaweza mkampeleka pale ama mpeleke kotini na achukue wale lawyer wenye wako na ile skill kubwa. Unaona? Wale ambao wako more professional. So Liz kumshika ni vigumu, ni vigumu sana. Lakini ni wajibu wenu, sijui nyinyi mbinu ambazo mtatumia. Mimi kile ambacho nitafanya, nitawatembeza, niwaambie Liz anakuanga wapi, anatoka wapi. Hiyo tu ndio kitu yenye naweza wasaidia nayo kufikia sasa. Hakuna kitu ingine ya muhimu yenye ninaweza kuwasaidia kumshika Liz. Mimi bora nimewaonyesha kwa ajili ya usalama wangu. Na hata sitaki Liz ajue ya kwamba nimekuwa na nyinyi. Sitaki hata Liz aonyeshe ya kwamba yani tukifika karibu na yeye aweze kuniona, juu ananijua vizuri na ananitambua. Na once Liz ameniona, mi najua maisha yangu imekatikia hapo. Hata mlipokuwa mnanioji jana, mi nilikuwa na wasiwasi sana. Kwa sababu nilijua kama nitawaambia ukweli, maisha yangu huenda ikafanya nini? Ikakatika. Juu singewaambia ukweli kwa sababu sikuwa najua huenda kama we unafanya na Liz ama pia askari mwenzako anafanya na Liz. Mimi singeweza kujua. Sababu anatumia watu wengi, anasemanga ye anatumia watu hadi kwa serikali ndani. Liz is untouchable. Ndio maana jana singeweza kusema ukweli kumuhusu.
Na nimeuliza swali na hujanijibu. Wewe ndio sasa mfike Liz mpaka akutrust, ifike kwamba anaweza kuambia mambo yake yote. Mpaka ifike mtu, unajua ikifika mtu sasa akuaminia mpaka pesa. Nataka introduction fupi kuhusu wewe na kumeet Liz. Wewe kwanza ulikuwa unafanya nini, ulikuwa wapi mpaka ikafikia ndio mnakuja kumeet na Liz mpaka akuintroduce mwanze kukuwa partner wa kufanya kazi na yeye?
Mimi Liz tulikutana naye vile niliwaambia jana, gari nikapeleka kwa car wash ya yule kijana ambaye alikuwa na ni mpenzi wake Liz. Baadaye huyo kijana alikuwa rafiki yangu kwa muda. Tumejuana naye miaka 3 vile aliwaambia. Na wakati tunajuana pia akaniambia yuko na rafiki yake anaitwa Liz. Sio tu rafiki yake, alikuwa ni mpenzi wake. Niambia amepata Liz, kwa hivyo ni mpenzi wake. Kwa hivyo tulipokuwa tunaongea, siku moja Liz akaleta gari yake akaniambia huyo ndio Liz, na kama pia uko na matatizo ya kutafuta kazi na nini, pia anaweza kufanya nini kukusaidia kupata kazi. So hivyo ndio aliniintroduce kwa Liz. Hiyo siku Liz alikuja, tukaongea.
Ongea na Liz na tukafikia mahali ambapo tuko.
Mm.
Jinsi tuliongea na Liz,
Mm.
ye mwenyewe tulienda naye pale, huyo kijana akaniintroduce, akaambia Liz huyu ni rafiki yangu, ana kazi na ni mtu tu clever.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo Liz aliponiangalia akaniambia
Na sasa umesema ulipeleka gari ulikuwa umehire na tena bado yeye anakuambia huna kazi akikuintroduce. Wewe ulikuwa umehire ka gari kuenda wapi? Na kama mm.
sana sana mimi hufanya kazi ya transport, like unapata mtu, watu wanataka kubebewa vitu like, ama watu wanataka kuenda event, unaona sasa, unaenda una hire gari, unaenda unawalipisha, alafu we unakuwa kwa msafara hivyo, like unaonaga watu wakienda wedding, eh?
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm.
So unaenda naenda na hire gari like for 3000, nikienda pale na wachajisha like 10,000, I make a profit, unaona.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
So after umetumia gari ndio urudishe kwa client wako, lazima ufanye nini?
Mm. Mm.
Uing'arishe.
Mm.
So hiyo process ya kupeleka kwa hiyo car wash ya beshte yangu, ndio hapo tulikutana na Liz.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nilikuwa nimefikia pale ambapo wakati ambapo aliniintroduce tukaongea, akasema sina kazi, na yenyewe hiyo ikukuwa ni kazi ya kutegemea, kwa sababu unajua sio kila wakati kuna wedding, sio kila wakati kuna event, sio kila wakati ati mtu atakuhitaji, unaona, is like a private thing.
Mm. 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 Mm.
So hiyo wakati akaniintroduce kwake na Liz akakubali atanipatia kazi, lakini akaniuliza kama nitaweza hiyo kazi.
Mm. Na sasa akikuuliza ati utaweza kazi, alikuapproach aje? Alikuambia yeye anafanya nini kwanza ndio ifike?
Bado hakuniambia, ndio sababu aliniuliza kwanza kama nitaweza hiyo kazi.
Mm. Mm. Mm.
So mi nikamuuliza ni kazi gani yenye unataka kunipatia.
Mm. Mm. Mm.
Akaniuliza mara nyingine, utaweza hiyo kazi?
Mm. Mm.
Nikamuuliza ni kazi gani, hakuniambia.
Mm.
Akaniuliza kwanza, are you courageous? We ni mjasiri?
Mm. Mm.
Nikanyamaza.
Mm.
Sasa nikajiuliza, hii ni kazi gani yenye Liz anataka kunipatia yenye ananiuliza kama mimi ni mtu jasiri, like ni mtu wa siri.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Akasema kama kweli uko sure unaweza ficha siri.
Mm.
Alipouliza hizo maswali like nikakaa for a moment nikajiuliza, mbona ananiuliza hivyo?
Mm.
So nikakaa,
Mm. Sasa hiyo siku mmemeet kwingine ama the same same day ama kwale kwa Mm.
ni hapo hapo tu the same same day, juu huyu rafiki yangu, like si nilikwambia alikuwa rafiki yake kabisa, like alikuwa benten wake, so alikuwa amemuinsistia like mi nataka hiyo job na nguvu kabisa juu sikukuwa na job, unaona.
Mm. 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 Mm.
So aliponiuliza hizo maswali mi nika pause for a moment and then unajua ukiangaliaga una kazi, like you need to put food on the table and everything, like most of us, most people wana depend kwetu.
Mhm. Mm.
Nikasema, ah, I'll take the job, though sikuwa nimejua ni job gani.
Mm. Mm.
So vile nilikubali, ndio Liz akaniambia, now before I tell you about this job, you must take an oath, unaona, lazima uchukue ile kitu tunaita kiapo, kwa sababu hii kazi, wakati nakupatia hii kazi, lazima ukule kiapo.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Once you are in, there is no way out.
Mhm. Mm.
Ndio sababu nilikuwa naogopa hata kuambia ukweli.
Mhm. Mhm.
So tukakaa hiyo day, akaniambia we'll meet the next day, lakini sio hapo kwa hiyo car wash.
Mhm. Mm. Mm.
So wakati ambapo tulikaa hiyo day, ye alirudi zake after gari yake imeshaoshwa, ye akarudi kwake, though sikuwa najua kwake ni wapi, ni hapo tu tuli meet na yeye, but akaniachia namba.
Mm. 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 Mm.
So the next day like saa 3 akanipigia simu akaniambia there is somewhere we are going to meet.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So akanipatia tu direction, akanipatia direction, tukaenda in one of the hotels, though I can't remember the name of the hotel.
Mhm. Mm.
So kwenda pale nikampata yenyewe ako hapo, but kitu ilini shock, ile gari yenye alikuwa nayo si yenye alikuwa nayo the next day.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Like nikaona ni kama ni mtu mrich sana, juu ile gari yenye nilimuona nayo jana sio kama gari yenye nimekutana naye leo.
Mm. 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 Mm.
So like nikafika kwa hiyo hotel, akaitisha hizo foods na nini.
Mm. Na wakati anaitisha food umekuja kwa hoteli, ulimpata akiwa na nani kwa hiyo hoteli?
Hapo nilimpata akiwa peke yake.
Mm.
Hapo nilimpata akiwa peke yake.
Mhm.
Juu hiyo previous day aliniambia nitakuita but will be two.
Mm. Mm. Mm.
When nikipatia mtu hiyo kiapo huwa nampatia kama mimi mwenyewe because you are working On my side.
Mm. Mm. Mm.
Like utakuwa we utakuwa ni kama mdogo wangu, kwa hivyo sitaki mtu mwingine aingilie kati, sitaki kitu kama third party or something, unaona? So kufikia hapo wakaitisha food, tukakula tu, tukaanza the normal story. So after food ndio sasa akaniambia, "Now I need to take you through the oath and then I tell you ile kazi yenye nafanya."
Sasa hiyo mambo ya kiapo mnafanyia kwa hoteli ama tena after mmekula mlitoka mkaenda mahali?
Sasa unaona baada ya kukula sasa ilikuwa ni like ni kama hoteli ni yake. You know Liz is a rich guy, so it is like ni yake, alafu wale wafanyikazi ni kama wamemzoea, so unaona like wanaonanga ni kama ni process huwa anapitishia watu. So we had to take that oath kwa hiyo hoteli. So Liz akaniambia, ile oath yenye tunaenda kutake, I have to prick your finger, like nitoboe kidole yako, alafu umwage hiyo damu hapa, usaini kwa hii karatasi. Nikamwambia, na hiyo karatasi unajua mimi siwezi kuweka sign ya damu kwa karatasi na sijaisoma. So we agreed, akanipatia, nikasoma maelekezo kwa ile oath yenye alikuwa anataka kunipatia. So the content ya hiyo oath kwa hiyo karatasi, like ilikuwa inasema ile business yenye anafanya ni kuabduct watoto, unaona? So wakati nilisoma hiyo oath nikashtuka, like huyu mtu ni tajiri, lakini ile biashara yenye anafanya sio biashara ya ukweli, sio biashara ya haki, and that is why amekuwa akiinsist lazima ni take oath kwanza. Nikasoma nyingine inasema ati ukiingia hakuna kufanya nini, kutoka. Ukisoma namba 3 inasema just in case utoke, unafanya nini? Unauliwa.
So kwa hiyo ni
Sasa wewe mwenye umetake hiyo oath unafanya nini?
Mwenye umetoka. Unauliwa.
Juu aliexplain juu watu wengi wanatokanga, alafu wanafanya nini? Wanaenda wanasambaza hizo kwa serikali ama wanaenda wanaambia maaskari. So the only thing anafanyanga ni kuwaua before wafikie nini? Maaskari. And that is why niliwaambia tuna deal na mtu mwenye ni hatari sana.
Na ameua wangapi? Kuna wenye waliua?
Hakuniambia idadi ya watu wenye ameua. Juu anasema watu wote wenye anafanya kazi nao na wametake oath na wameenda kinyume na yeye, anafanya nini? Anawaua. So mimi nikashtuka sana na nilikuwa nimeshafika tu namba 3, hata sikuendelea sana. Akaniambia, umeona hiyo the kind of business that we are doing? Nikamwambia ni sawa. Now nikakubali, nikaweka kidole yangu hapo. Now akaniambia
Na saa hizo sasa alikuambia hiyo kazi venye mnaenda kufanya, alikuambia mshahara ama hiyo kazi si amekuambia una sign? Alikuwa amekuexplainia mpaka kazi yenyewe ni nini unaenda kudeal nayo?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show